Kuna aina mbili za kuzaliwa. Kuzaliwa kwa aina ya kwanza ni ile ambayo unazaliwa bila wewe mwenyewe kujifahamu kwamba umekuja duniani kufanya nini, na aina ya pili ni ile baada ya kujifahamu kwamba katika hii dunia umekuja kufanya nini. Kuna utofauti wa kuzaliwa baada na kabla ya kujifahamu ni nani. Katika maisha siku zote maisha yanaweza kuwa the same kama mtu hajajifahamu. Maisha yanaweza kuwa ya kawaida kwa mtu asiyejifahamu, ila kwa mtu ambaye anajifahamu maisha sio ya kawaida. Na kuzaliwa kwa mara ya pili ndio kunamfanya mtu anakuwa bora. Hujawahi kuona mtu anakwambia sisi alikuwa rafiki yetu, ila sasa hivi muangalie amekuwa mtu mkubwa na amekuwa mtu wa maana katika jamii yetu. Je, unahisi ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu anabadilika? Ni baada ya kujifahamu kwamba yeye ni nani katika hii dunia. Wewe pia unao uwezo wa kujifahamu. Wewe pia una Embu fikiria siku moja ni tofauti na siku nyingine. Embu fikiria wewe ni tofauti na mtu mwingine. Je, kwa nini unapenda kuamini kwamba kila mtu anayekwambia kwamba huwezi kutimiza ndoto zako au huwezi kufanya kitu fulani na wewe unamwamini? Kama siku moja sio sawa na siku nyingine, kama wewe sio sawa na mtu mwingine, je, unawezaje kumwamini mtu ambaye anakwambia huwezi? Katika maisha ni lazima ujitie katika imani iliyo thabiti ambayo itakufanya wewe ufanikiwe katika maisha yako. Kama unaona huwezi, jiulize watu walioweza wamefanya nini mpaka wameweza. Je, wewe kijana ambaye unanisikiliza leo hii, umefanya nini ambacho watu wengine walisema huwezi na ukafanikiwa? Je, kwa nini unaendelea kuamini watu ambao wanakuambia huwezi katika maisha yako? Je, wao katika maisha yao kama vitu kweli hawaviwezi, jiulize kwa nini wao hawaviwezi au kwa nini wanataka kukushawishi na wewe uingie katika
Maisha huwezi kusonga mbele kama ufahamu ni vitu gani ambavyo vinakupotezea muda katika maisha yako. Ukiweza kuvifahamu, unao uwezo wa kwenda mbali katika ndoto ulizokuwa nazo. Jitahidi leo kutenga muda kufahamu ni vitu gani ambavyo vinakupotezea muda katika maisha yako.
Kwa kijana yeyote yule ambaye anahitaji mabadiliko au maendeleo katika maisha yake, kuna muda unatakiwa utenge kwa ajili ya kusoma au kujifunza vitabu vitakatifu. Haijalishi umezaliwa katika familia aina gani au katika dini aina gani, ila jitahidi sana unapokuwa katika siku yako utenge muda kujifunza vitabu vitakatifu vinaongea nini au vinaongea kuhusu nini, kuhusu mafanikio. Ndoto zako anazo muumba wako, ila inategemea wewe umetenga jitihada gani